Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV. Natambua kwamba unafahamu ni kitu gani ambacho kimejitokeza leo baada ya mchezo wa Azam dhidi ya Yanga, ambao katika mchezo huu Yanga walikuwa nyumbani katika moja ya mchezo mzuri zaidi ambao umemalizika kwa klabu ya Young Africa kushinda goli 2-0 dhidi ya Azam. Sasa katika mchezo huu bwana, kuna mambo ambayo yamejitokeza. Moja ya vitu ambavyo vimejitokeza ni mhamasishaji wa klabu ya Yanga au msemaji wa klabu ya Yanga, namzungumzia Haji Manara. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo ameyazungumza baada ya mchezo huu, na tumai unatamani kufahamu ni kipi ambacho Haji Manara amezungumza baada ya kuifunga timu ya Azam. Sasa kuna mengi ambayo amezungumza, lakini miongoni mwa hayo ambayo amezungumza, ameidisi kidogo klabu ya Simba. Kama unavyofahamu yeye anaita makolo. Sasa unataka kufahamu ni kitu gani ambacho yeye amekizungumza, tumia dakika zako hizi kuangalia, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi huo kwanza kupata habari na details nyingi kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Ebana, kuwa na sisi.
Aha, mambo uko sawa? Sasa naombi bana kwa bodi ya ligi na TFF. Sisi wananchi kwa hiari yetu, kwa mapenzi yetu makubwa kwa nchi yetu, tunaomba kuanzia sasa viingilio kwenye mechi zetu viongezwe. Wananchi hawaridhiki na kiingilio kidogo kama kile kwa pira lile, wanataka muongeze viingilio. Bodi ya ligi, Almas Kasongo, Kidau, TFF, sisi wenyewe kwa hiari yetu, wala hamjatulazimisha. Mechi zetu wananchi ziwe na viingilio vikubwa, watu hawaridhiki. Alafu kingine cha mwisho, Azam TV tunaomba mtuwekee channel maalum kwa ajili ya mechi za Yanga tu, msichanganyie timu nyingine mkatuchanganyia makolo. Watu wana, yani wana channel yao maalum maalum, na tutalipa sisi wenyewe tunataka ndio mimi ndio balozi wenu, ndio mmenituma wananchi. Naomba ndugu zangu, chonde chonde, Yanga Afrika.